Siteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami.
Pata kibali mbele za Bwana, wataisoma namba kwa jina la Yesu.
Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka,
Unatenda mema, unastahili wewe, nikae na wewe milele yote, nakupenda, unastahili Baba, nikae na wewe. Pigia Yesu makofi juu. Bwana umekuwa msaada maishani mwangu, Bwana umekuwa msaada kwenye huduma yangu, umenipitisha kwenye magumu, mabaya, mazito, acha nikusifu wewe. Ho! Mama yule aliomba mtoto, baba yule aliomba kazi, kijana yule aliomba mchumba. Kwa uweza wako Bwana uli Pigia Yesu makofi. Watoto wazuri wanachezea wapi? Jamani, watoto wazuri wanachezea wapi? Watoto wazuri wanachezea wapi? Jamani, watoto wazuri wanachezea wapi? Wacheze tuone, jamani, wacheze tuone, wacheze tuone, wacheze tuone, wacheze tuone, jamani, wacheze tuone, jamani, wacheze tuone, wacheze tuone.
Tunamshukuru Bwana Yesu pia kwa upendo wake, kwa namna ambavyo alikuwa pamoja nasi katika eneo hili la Marobo hapa Kulangwa Muungano. Tumeendelea kumwona Bwana Yesu akiponya na kufungua. Wapendwa, tuna kila sababu ya kumwambia Bwana Yesu waliotuandalia chakula kizuri, tulikula, tumeshiba, umetulea vizuri. Hata siku ya leo tumekula chakula kizuri kweli kweli. Kwa kweli Mungu azidi kuwabariki namna ambavyo mliguswa kwa namna hiyo. Nashukuru pia hata mwenye eneo hili alilolitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nashukuru hata majirani pia ambao walitupa eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vifaa vyetu vinakaa salama, vinatunzwa salama, havijakuwa kuwa na damage yoyote. Tumeona Bwana Yesu akifanya. Kwa hiyo tunashukuru wote kwa ujumla na walioshiriki pamoja na hata wale ambao wanaendelea kutusikiliza wakiwa majumbani. Mungu aendelee kubariki uliko uliko sahihi na damu Yesu endelee kutetea katika safari kuelekea mbinguni. Tulitumwa na Yesu kwa siku 8 na ikiwa ni siku ya mwisho siku ya leo. Mungu alitupa neema ya kusimama na kuendelea kuleta jina lake takatifu kwa somo mbalimbali, lakini somo kubwa kwa somo VITA YA UZAO WA KIFAMILIA ndio somo ambalo tulitembea nalo au title yetu, lakini tulipita katika maeneo kadha wa kadha na maandiko tukiona namna ambavyo Yesu anatufundisha kupitia maandiko yake matakatifu. Bado tunaendelea na kipindi jioni ya leo. Neno la Mungu linaendelea kusema VITA YA UZAO WA KIFAMILIA, ambapo familia nyingi zimepita kwenye magumu, zinapita kwenye changamoto, zinapita kwenye shida mbalimbali, lakini neno la Mungu limeendelea kuwa pamoja nasi na kutupigania. Jioni ya leo lina ujumbe unaosema kibali chako kiroho katika familia. Kibali pamoja na kusikilizwa katika familia unayoishi au katika maeneo ya kazi, kwenye biashara yako, eneo lolote lile. Shetani ana tabia kukamata vibali vya watu ili asisikilizwe mahali popote, asieleweke mahali popote. Hata kama amefanya jambo jema, anaonekana hajafanya chochote. Na hata kuna wakati wanamwambia kwamba hatujaona ulichokifanya, maana mtu huyu hana kibali kwenye maisha yake. Kibali chake kimekamatwa, maisha yake yamekamatwa, kila kitu cha kwake kimekamatwa.
Kwa hiyo tunaona namna ambavyo ni muhimu sana kushughulikia roho iliyokamata kibali chako. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 19 na ule mstari wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa 14 nasema hivi: maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana Mungu wangu, Mwokozi wangu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana mwamba wangu na Mwokozi wangu. Neno la Mungu linasema maneno ya kinywa chako na yapate kibali mbele za Bwana. Kuna maneno yanayotamkwa katika kinywa cha mtu, lakini kuna wakati shetani anafunga maneno ya kinywa cha mtu asisikilizwe mahali popote, asipate kibali mahali popote, hasikilizwi mtu huyu. Lakini mtumishi wa Mungu mtunga Zaburi Daudi anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Akikosa kibali mtu huyu anapita kwenye magumu, anapita kwenye changamoto. Kumbe hata mawazo yanapata kibali mbele za Bwana. Kumbe hata fikra zako zinapata kibali mbele za Bwana. Hata tukuwaza kwako na kunena kwako kunapata kibali mbele za Bwana. Ndio maana anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Hayo maneno yako yapate kibali mbele za Bwana katika shughuli zako unazofanya, katika biashara unayoifanya, katika kila jambo unalofanya. Shetani nimesema ana tabia ya kukamata nafsi ya mtu, anakamata kinywa chako. Hata kama umenena jambo zuri, unaonekana hujafanya jambo lolote, hiyo ni madhabahu. Kuna familia zisikilizwi kabisa. Yaani hata kama ukakaa vizuri na jirani yako anakuona mbaya tu. Hata kama ukajinyenyekeza kiasi gani, hata kusema maneno mabaya tu. Maana katika ulimwengu wa roho mmerushiwa roho ya kukataliwa, roho ya kukosa kibali kama familia. Na waliokosa kibali kwenye familia, angalia maisha yao yanapita kwenye nyakati ngumu, yanapita kwenye mazingira mazito, maana amekosa kibali mbele za Bwana. Hata kama wakiwa shuleni, watoto utakuta wanapata shida, wakati wengine wanaelekezwa sawa sawa. Walikuwa ukiuliza na bwana, wao wanasumbua, na wanazidi kusumbua, maana roho za kukosa kibali zinafuatilia mtoto. Baba akienda kazini, bosi anamwambia anasumbua. Akiomba ruhusa kwenda mahali, anaambiwa bwana, sikupi ruhusa. Akiambiwa jambo lolote, hapati kibali mbele za Bwana. Hakuna jambo linakaa sawasawa kwake, hakuna kitu kinaeleweka kwenye maisha yako. Lakini neno la Mungu linasema jioni ya leo, maneno ya kinywa chako yapate kibali mbele za Bwana. Maneno ya kinywa chako yaliyofungwa yapate kibali mbele za Bwana, ili kila utakalolifanya likabarikiwe, kila utakalolitenda likafanikiwe. Zaburi ya 106 mstari wa 4 inasema, Zaburi ya 106 ule mstari wa 4 inasema, E Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. E Bwana, unikumbuke kwa kibali ulio nayo kwa watu. Anazungumza, anamsihi Yesu ampe kibali kama anavyowapa watu wengine, ili na yeye apate kibali kwenye hiyo kazi, apate kibali kwenye mipango yake. Ukikosa kibali utaonekana kama vile unanuka, kama vile unanuksi. Hata kwenye biashara yako hakuna mtu atanunua. Hata kama ukaweka vitu vya thamani na duka lako likawa kama supermarket fulani hivi, na kuambia watapita, wataenda kununua mahali pengine, watapaacha pako.
Maana huna kibali. Na hata wakati mwingine tunasema naenda kusafisha nyota. Yuko Yesu Kristo analeta baraka, anayefungua, analeta kibali kwenye biashara yako, analeta kibali kwenye masomo yako na kazi yako. Iko damu ya Yesu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna maeneo kama hayo waliokosa kibali mpaka vitu vinaharibika. Anafungua biashara mpaka vitu vinaharibika. Kama ni mama anayepika chakula, mama ntilie, atapika kilo moja, hata hiyo haitaisha. Maana amefungwa, sija kabarikiwa. Maana amerushiwa pepo na kukataliwa. Kila atakalolifanya halitafanikiwa. Akipika kilo 2 zinabaki, anauza nusu kilo au anauza kilo moja, nyingine unabaki unaharibika. Anafungua genge kwa mtaji mdogo, anaweka visado vya nyanya pale, siku mbili tu zimeshakauka, kila kitu kinaharibika. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mapepo yaliyotumwa ili kukausha biashara yako, kuharibu biashara yako. Kumbe ni roho zinazotawala kwenye hiyo biashara. Lakini tutasema maneno ya kinywa chako yakipata mbele za Bwana, biashara yako lazima iende, mipango yako lazima iende, kila utakalolifanya litabarikiwa. Ukisoma unaelewa. Nakwambia unaweza kuwa binti mrembo kweli kweli, hakuna anayekuambia hata habari yako, maana una kibali. Piga nguo za gharama, badilisha na kiatu, piga na perfume nzuri, piga lipstick yako na manjonjo yote, maana huonekani wewe ni giza, hakuna anayekuona. Kumbe ni roho za madhabahu zinazofanya usije ukapata kibali. Kumbe ni madhabahu zinafanya usije ukapata kibali. Nakumbuka tulikuwa mwaka fulani Tanga kwenye mkutano wa Injili kama huu. Baba mama mmoja akaja akasema, mchungaji, nimefungua duka lakini hakuna anayekuja kununua kwangu. Kila anayekuja anaenda upande wa pili, ananiacha mimi. Kila anayekuja ananiacha mimi, na hata wengine wanawafahamu. Akifika pale sura yake na anakunja sura, ananipita. Sikia. Nikamwambia uko tayari tuende kwenye frame yako jioni? Anasema niko tayari. Tukaanza mkutano jioni, tukaelekea kule. Tumefika kwenye frame yake, kafanya maombi ya upako wa Roho Mtakatifu, kaachilia chumvi ya upako, kafungua ile frame, kaachilia milango wazi katika ulimwengu wa roho na damu na nyama, tukafungulia watu waje kununua pale. Siku ya pili iliyofuata, kila anayepita anasema, anamuuliza, hivi wewe mama fulani, hili duka umeweka lini? Mbona kwa tunapita hapa tu duka hatulioni? Sikia mambo ya Tanga. Kwa hiyo walikuwa wanapita duka lake inaonekana, wanasema kwa mnaonaje sasa? Kwa tunaona frame tu imefungwa, lakini yeye yuko pale, lakini frame imefungwa. Mapepo yamesimama na sura ya frame. Kila utakaangalia unaona frame imefungwa, lakini mama yule mpaka vitu vinaharibika, mambo yameharibika, amenunua mchele ameharibika, oh, biskuti zime expire, kila kitu, yale malotion yameharibika, yame expire. Kumbe duka lake limefungwa, halionekani. Ndio wakaanza kununua sasa. Mara ghafla waliomfanyia kumbe na majirani zake. Na unajua mambo ya biashara hii, watu hawatoki mbali, anatoka pembeni mwako hapa. Wakaanza kukasirika, wanamwambia hivi, wewe Umeenda kwa mganga yupi mpaka umekuwa mwerevu namna hii? Maana watu wakaanza kuingia, wananunua vitu, ananunua na mzigo tena anaongeza, akaongeza na mwingine, watu wakamiminika, akaongeza na kijana mwingine, akaweka na watatu. Walikuwa wanaweza kuongeza, likawa ni duka la jumla jumla, akaanza kuuza ile eneo, maana vinaonekana vina kibali, bidhaa zake zina kibali, eneo lina kibali. Mara ngapi umefungwa hauonekani? Huna kibali, usikilizwi, huonekani. Biblia inasema maneno ya kinywa changu na yapate kibali mbele zako, e Bwana, na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, ili kila nitakapopita nikapate kuheshimiwa, nikapate kueleweka katika hilo eneo. Ndio maana neno linasema kwamba lazima maneno ya kinywa chako yapate kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kibali, jambo la kwanza utakataliwa. Hata paka atakukimbia, hata mbwa unayemfuga anaweza akakung'ata. Unampa chakula, kuja kuona mtu unamlea vizuri, sasa unakataliwa. Hata kumbuka fadhili zako, hata kama ulimsomesha akafika university, akapata na masters, akapata na kazi nzuri, hata kukumbuka tena, maana katika ulimwengu wa roho wewe ulisharushiwa roho za kukataliwa. Hata kama ulimsaidia kwa gharama kiasi gani, hata kama ulikaa naye kwa muda mrefu, maana una roho ya kukataliwa. Utakataliwa hata na watoto wako uliowazaa, watakunenea maneno mabaya kwenye vinywa vyao, na kuna wakati mwingine watapandikizwa maroho wakuone wewe mchawi. Maana kuna roho zinazokataa elimu. Msiwe na kibali cha elimu. Zile madhabahu zinafanya kazi, na ukiangalia hakuna mwenye elimu ya juu hata mmoja, hakuna. Wanajua labda ni mazingira tu ya maisha. Katika ulimwengu wa roho iko madhabahu iliyosimama, inayotesa, inayofunga, isije kapata kibali mbele za Bwana. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Utawaona tu, maana hawana kibali. Wali kuchunguza maisha ya watu, si wapo? Wakina tutaona si wapo? Kuna mwimbaji aliimba wimbo mzuri, linazama linatoka jua mpaka linazama, wamefanya nini? Wamekaa, wanasogea na mkeka. Jua likisogea na mkeka unasogea, tusogea hapa mwaya. Hivi unajua fulani anafanya kazi wapi siku hizi? Hivi unajua anaumwa sana, afu yeye mwenyewe anaumwa miguu hawezi kutembea, magoti yamepinda, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukipata kibali mbele za Bwana, wataisoma namba kwa jina la Yesu. Wataisoma namba kwa jina la Yesu. Tulio na Yesu tunabarikiwa. Waliotengeneza hilo kaburi watakufa wao. Waliotuma roho mauti itawapiga. Yesu tunayemtangaza jioni ya leo ni Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyekufa baada ya siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea usiku na mchana.
Amen.
Huyo ndio jina lake liko mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujue kibali chako ni kipi, ujue Mwelekeo wako uko wapi? Maisha yako yanaelekea wapi? Maisha ya mtu huyu yanaelekea wapi? Kuna wakati shetani anachezea watu vibali vya watu, hakuna kinachoendelea, hakuna progress, hakuna kinachofanikiwa, kila kitu ni majanga. Ifike wakati utangaze na kusema, ninakataa roho ya mateso kwenye maisha yangu. Ukikiri mwenyewe kwa kinywa chako, kwa kibali cha maneno yako, ukasema, Bwana, niko mbele zako, mbingu sikia, ardhi sikia, mimi sio mwana wa utumwa, sio kukataliwa. Yesu alitangaza msamaha, nimeingia kwenye toba. Yesu usiniache, Yesu nishike, Yesu nikumbatie, Yesu niongoze. Ninatangaza ushindi.
Amen.
Mara ghafla ushindi unakuja kwako. Mara ghafla ushindi unakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eneo jingine, watu wamekamatwa na dini zao kuliko kumkamata Yesu. Wamekamatwa na dini kuliko kumkamata Yesu. Wanawaogopa wanaoongoza kwenye dini kuliko kuangalia moyo wake na mahusiano yake na nani? Na Mungu. Unajua kuna wakati mwingine anasema nikionekana maeneo fulani tuonekana kama nimeasi kanisani. Sikia nikwambie, siku utakufa watazunguka kwenye jeneza na kumjua Yesu ili wazikwe. Wewe ukifa nani atajua kwamba si unaweza ukatupwa hata uko na utajikuwa unajua. Utajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe maisha yako yanaenda wapi? Saa ni saa kumtafuta nani? Bwana wa mabwana. Ni saa kutafuta uso wa Bwana. Sio saa ya kukaa na nabii wangu na mchungaji wangu na mwalimu wangu ndio wangu, sitaenda kwenye maombi.
Sema baba. Sema tupone.
Shika nikwambie, saa ya kumtafuta nani? Yesu wa Nazareti aliye hai.
Hai.
Wameshikwa na hivyo vibali vya kipepo. Nilisema hata kuna wakati mwingine kuambia Bwana Yesu asifiwe. Wanajibagua bagua wao sababu ya ujinga shetani aliyoweka kwenye akili zao. Akili zao zimepigwa uwepe, vinywa vyao vimefungwa, akili zimeteswa, fahamu zimekamatwa. Tunamtangaza Yesu Kristo wa Nazareti hai, anayeponya, anayefungua, anayewezesha, anayekutetea, anayekuongoza. Ukipata kibali utaongea na watu wakubwa. Sema nitaongea na watu wakubwa, sitaongea na watu wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali ukisema unasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, nataka kwamba ukipata kibali mbele za Bwana kuna watu watakuheshimu. Tena watu wa juu. Yesu akikuheshimu anawainua wale wanakaa nao. Kuna saa nyingine mimi nakaa na watu wakubwa afu najiuliza hivi hao watawaambia nini? Unakaa nao unasema nitaongea nao nini hawa? Ambao wako executive kabisa government, ambao huwezi kuona rais ukaingia kwa rais ukaingia. Sasa unajiuliza naenda kuongea nini na yeye? Lakini sasa tumepewa heshima na Yesu. Nikishafika nasikia mchungaji, karibu, tuko tunakusikiliza baba, tunakusikiliza, tuko pamoja na Bwana Yesu. Ninakataa Roho ya kukosa kibali, roho ya kukataliwa kwenye maisha yako iniachie kuanzia sasa.
Roho ya kukosa kibali, roho ya kukataliwa kwenye maisha yangu iniachie Kuanzia sasa.
Kila madhabahu, kila roho iliyotumwa inakosa kibali, ninaivunja, ninaiharibu, naiteketeza hiyo roho, hiyo madhabahu, iachie maisha yako, iachie maisha.
Kila madhabahu, kila roho iliyotumwa inakosa kibali, ninauvunja, ninaiharibu, naiteketeza hiyo roho, hiyo madhabahu, iachie maisha yangu.
Out!
Toka kwa damu ya Yesu.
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 Toka mwachie.
Toka mwachie.
Achilia moto.
Achilia moto.
Nakosa kibali, nakosa kibali, upate kibali na kusikilizwa kwa eneo lolote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, Yesu, pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali, pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali kwa jina la Yesu, kwenye kazi ya mikono yako, pokea kibali kwa jina la Yesu, pokea kibali kila eneo, takasika, pokea kibali kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, pokea kibali kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, pokea kibali kwa damu ya Yesu, pokea kibali kwenye maisha yako, kwenye uzao wako, kila kitendo vizuri, pokea kibali kwa damu ya Yesu kwenye tumbo la uzao, kwa jina la Yesu, pokea kibali maisha yako, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Iondoke. Kwa damu ya Yesu. Pamoja Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Kwa damu ya Yesu. Pokea kibali. Kwa jina la Yesu. Pokea kibali. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea kibali. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea kibali. Kila eneo. Takasika. Kwa damu ya Yesu. Kwenye biashara. Kwenye kazi yako. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea kibali. Kwa damu ya Yesu. Pokea kibali. Kwenye maisha yako. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea kibali. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunafunga kila nguvu za giza, tunafunga kila mashambulizi, tunafunga kila roho, tunapiga kila nguvu za giza. Toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie, kwa jina la Yesu Kristo.